Yes, and it's another time tunakutana kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV, of course, katika kupeana zile habari zote za burudani na za kuburudisha pia. And it's your boy Sammy Sago right here. Usikose stories zote kubwa kutoka kwenye dunia ya Bongo Flava pamoja na Bongo Movie kwenye ENEWZ. Muda huu tunaendelea na tunakupa updates zote juu ya kesi inayomkabili Lulu Elizabeth Michael. Naizungumzia kesi ya mauaji bila kusudia leo kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV. Stay tuned for that. At the same time, Ommy Dimpoz amemtolea mapovu, namzungumzia J Blessing, ni yule director kutoka Kenya alitengeneza video ya Cheche na baadaye Ommy Dimpoz kuikataa.
Sasa demo mtu anakutumia afu anakwambia yeye amekutumia, lakini anahisi kwamba hiyo ni kitu bora. Yaani kabla kwanza hajanitumia ashanipigia, e bana, nahisi hii ni one of the best.
Na pia Nyandu Tozi, yeah man, kutoka BOB Boshen of Bitozi anafunguka na kusema kwamba hakuna mkali kama Young
Mpaka Rasta ni level nyingine tofauti.
Yes, bana, kwenye KKM leo kutoka katika mitandao yuko featured Tanzanian sweetheart Wema Sepetu, Miss Tanzania 2006. Hivi karibuni ilisambaa picha ambayo inamuonyesha Wema of course akipata busu moja la moto sana kutoka kwa mshikaji wake. Huyu jamaa sofa anafahamika kama Bakari Kila na ndo mpenzi mpya wa Wema Sepetu. Of course hizi picha kusambaa kwenye mitandao ya kijamii zimesambazwa inasemekana na timu Wema. Wema amefurahi au amekasirika baada ya hizi picha kusambaa? Kusema kweli, she is disappointed. Alipost kwenye Instagram page yake picha fulani nyeusi as in dark, kuonyesha kwamba akaandika so disappointed, kuonyesha kwamba hajafurahishwa na picha zile kusambaa. At the same time bloggers, umeona bana, mashabiki wengine wamekuwa wakishtushwa sana na kusema he, picha amepiga yeye mwenyewe, sasa imekuwaje zimetoka kwenye mikono yake na kusambaa kwenye mitandao ya kijamii? Aidha yeye mwenyewe amezisambaza au timu Wema amezisambaza. Ni KKM kutoka katika mitandao muda huu kupitia ENEWZ ya EastAfricaTV. Katika ENEWZ Short Back leo we go way back na kuangalia kauli ya babake Banana Zorro, namzungumzia Zahiri Zorro ambaye yeye alikemea wasanii kutumia mafumbo, umeona bana, kama njia ya kuwakilisha maneno machafu au matusi kwenye mziki wao. Zahiri Zorro leo kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV katika ENEWZ Short Back.
Macho hayataki kuona mfano kama masikio. Macho hayataki kuona mfano kama masikio. Wazazi wa Kiswahili.
Hii ni ENEWZ Short Back. Oktoba 26 mwaka 2016 ilikuwa ni siku ambayo Bongo Flava ilipata mtetezi aliyesimama kifua mbele kuulinda muziki huu usipoteze heshima yake. Mkongwe wa muziki Mzee Zahiri Zorro aliwaonya wasanii wa sasa kuacha kujifanya kuwa ni wajanja wa kucheza na maneno kwa kuimba nyimbo za matusi wakidhani kuwa eti watu hawajui wanachokimaanisha.
Wajitahidi kutunga nyimbo za maadili mazuri. Tusi ni tusi, hata ukilitaja kinyume bado ni tusi, kwa sababu Dar es Salaam ni makurumla Kiswahili. Kiswahili cha wenyeji wa Dar es Salaam ambao tuko born and reared here, ambao tumezaliwa hapa na kukulia hapa. Umesikia? Ambao tumezaliwa na kukulia hapa. Kuna Kiswahili ambacho sisi tunaweza tukaongea, mtu mwingine asiweze kufahamu. Lakini ukinifuata mimi nitungie nyimbo hivi, nitakutungia nyimbo, lakini kama unatukana, watu wanaojua Kiswahili cha makurumla ni wengi. Mbaya zaidi, wanasiasa wote wakubwa wanajua Kiswahili cha makurumla, kile cha nyuma ni Kiswahili unaongea, lakini unaongea, lakini umeongea. Kuna Kiswahili cha message sent, lakini kuna Kiswahili kile cha kupeleka tu ujumbe, yani wewe utake utakapopata hivyo hivyo. Sasa wajitahidi kuimba nyimbo za maadili.
Basi alichokimaanisha ni pale tunapoambiwa utatoa hutoi, ama Snura alipojifanya kumsifia chura na kumbe ana lake moyoni, au vinginevyo ni kama vile Shilole alipojisifu kuwa ni shimo la wengi, ama barobaro huyu alivyoona haitoshi kusifu uzuri wa mwanamke ila shurti na aseme pale kati patamu. Na hawa ni baadhi tu ya mfano wa waliolengwa na bakora za Mzee Zahiri Zorro. Mzee Zahiri Zorro hakusita Kwa kupigilia msumari kuwa wala wasanii wasijidanganye kuwa wanapoimba mafumbo ya matusi basi ndio huonekana ni mahodari wanapokuwa chumbani. Na niwakumbushe tu kwa hili alilonena mzee Zahiri Zorro, basi ndio Waswahili wanasema asiyesikia la mkuu huvunjika guu na dudu liumalo usilipe kidole. Hii ni ENEWZ Short Back, Jamal the Point 5.
Niliamka fajiri ya leo nikaandika barua pepe kwa ajili ya macho yako peke yako.
Ebana, tuendelea na ENEWZ ya EastAfricaTV. Be free kuweka tangazo lako popote pale ambapo unaona linafaa katika ENEWZ kabla au baada ya hizi story kubwa kutoka Tanzania, kutoka kwenye dunia au ulimwengu wa burudani Tanzania. Kesi inayomkabili Lulu Elizabeth Michael ya mauaji bila kukusudia inaendelea leo. Of course, jana mahakama ilisikiliza ushahidi kutoka pande zote mbili na jaji alisema kwamba baraza la mahakama litakaa chini mwana bana na kujadili kujua kwamba Lulu ana hatia kwenye kesi hii.
Alhamisi Oktoba 26 mwaka 2017, ikiwa ni siku ya sita mfululizo ya Lulu kutinga mahakamani kwa kesi inayomkabili ya kuua bila ya kukusudia. Hatimaye tamko la wazee ama washauri watatu wa mahakama kuu limetoka leo, tamko lililomtia Lulu hatiani kuwa ni kweli Lulu aliua bila ya kukusudia. Tamko hilo ambalo ni mwiba mchungu kwa Lulu na wapenzi wake limetoka leo Alhamisi Oktoba 26 mwaka 2017 baada ya upande wa jamhuri na upande wa utetezi kukamilisha ushahidi wao. Lulu ambaye kwa sasa yupo nje kwa dhamana anakabiliwa na kesi ya kumuua aliyekuwa mwigizaji wa filamu maarufu Steven Kanumba bila ya kukusudia. Lulu anadaiwa kutenda kosa hilo April 7 mwaka 2012 nyumbani kwa marehemu Steven Kanumba, Sinza Vatican, jijini Dar es Salaam. Ama baada ya tamko hilo la washauri wa mahakama, jaji wa mahakama kuu Sam Rumanyika amesema kuwa hukumu ya kesi hiyo itatolewa Novemba 13 mwezi ujao. Ni masaa 432 tu ya siku 18 ambayo tutayahesabu kwa pamoja tukisubiri kujua nyundo ya Judge Sam Rumanyika itasema nini kuhusu Lulu Elizabeth Michael. EastAfricaTV, ENEWZ, Jamal.
Yes man, all the way kutoka 254 Kenya. Niliwahi kuzungumza na director, mwongozaji maarufu wa video kutoka Kenya, J Blessing. Nikamuuliza ni kweli umefanya video na Ommy Dimpoz ili akupe kiki Tanzania? Akaniambia we, mi tayari nina kiki. Muona bana, Afrika Mashariki simuhitaji Ommy Dimpoz kwa ajili ya hilo. Ommy Dimpoz alikuja na vichenchi maiti vyake, hakuwa hata na hela ya kutosha ya kunilipa kufanya video. Kwanza alilipiwa video na sponsor. Umeona bana, mimi nikamtendea video, nikamtengenezea video nzuri, ila mwisho wa siku Ommy Dimpoz akaikataa. Of course Ommy Dimpoz alikanusha hizo taarifa, akasema kwamba alimpa pesa za kutosha J Blessing, ila J Blessing ni producer au director ambaye hashauriki, ndio maana ilishindikana video yake kutoka. Dimpoz akaja Tanzania akafanya video na director Hans Kana. We gotta give a shout out kwa Hans Kana kwa video ya Cheche. Tunazungumza na Dimpoz anyoshe maelezo ni kitu gani kilitokea kati yake na huyu mtayarishaji wa video kutoka Kenya J Blessing.
Nisingeweza kupeleka video ambayo kwangu mimi nahisi bado haijakidhi ule ubora tunaohitaji. Kwa hiyo kutoa ushauri kwamba tufanye kitu hichi na hichi, ndio maana ya kunitumia demo. Sasa demo mtu anakutumia afu anakwambia yeye amekutumia lakini anahisi kwamba hiyo ni kitu bora. Yaani kabla kwanza hajanitumia ashanipigia, e bana, nahisi hii ni one of the best. Umeelewa?
Kwa hiyo tayari ameshajiguide kwanza, hichi kitu nilichofanya ni kizuri. Baada ya hapo tena anakutumia, unaona lakini tunaweza kurekebisha hichi na hichi, hakurekebisha, ndo kwanza anakupinga. Kwa hiyo nikajua hii kazi kuna ujuaji mwingi, pili tumeshapotezeana muda. Nikaona hakuna mtu anayependa hasara, umeelewa? Kwa hiyo sasa ukiona mtu anabisha hataki kukubaliana na baadhi ya mambo, ina maana huyo asili yake ni ubishi tu. Sasa mtu kama huyo huwezi kumsaidia.
Nayakumbuka yale mapele na kukuna, umejisweka kwenye shuka, unaona aibu. Leo mashallah, marembo ya China unayavaa, kwa huo mkorogo ulivyong'aa, umejichubua chubu.
Kama unavyojua sasa hivi mimi binafsi niko busy na mambo ya tour na nini, kutembelea tembelea mikoani huko nini na nini, piga tour, lakini pia vile vile project ya Nedi inakuja nafikiri kabla ya mwezi huu kuisha. Maana video nayo iko tayari, kila kitu kiko tayari. Itakuja project ya Nedi, afu pia itakuja project ya PKP, mimi na Nedi tena kama tulivyofanya mwanzo, lakini sasa hivi itatangulia ya Nedi peke yake. Kwa hiyo ni hivyo. Tunajaribu kusukumana taratibu taratibu, lakini na mimi mwenyewe pia pengine hapa katikati by surprise naweza kuachia ngoma nyingine.
Ambao umefanya papa Bongo
Ni collabo na international artist, yeah.
nje baba.
Kwa hiyo watu watarajie chochote, au sio?
Wafanya na sisi tunafanya, sio?
Of course.
Hivi ndo umesahau za upendo wangu kisa usta? Hivi ndo umesahau za upendo wangu kisa usta?
Yes, endelea kuifuatilia ENEWZ ya EastAfricaTV. Muda huu be free kunicheka on Twitter, on Facebook, facebook.com/eatv.tv. We on Twitter kupitia EastAfricaTV. Nyandu Tozi representing Boshen of Bitozi anafunguka leo kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV. Of course, kuna Young Killer, kuna Young Dee na kuna Dogo Janja, right? Mayang wote hawa ni wakali na wote wanafanya hip hop, wote wanafanya rap na of course wana mashabiki wao kibao. Tulimweka Young Killer na Young Dee kwenye show moja, uliona kilitokea. Walisemaje? Beef lao ndo kwanza limeanza yani da. But anyway, Nyandu Tozi ni miongoni mwa wasanii ambaye ni mkongwe na amekuwa kwenye game kwa muda mrefu, anawafahamu wote hawa watatu vizuri sana. Yupi anamkubali kati ya Young Dee, Young Killer na Dogo Janja?
Naamini Young Dee ni rapper ambaye yani hawa wote unaonitajia wewe wote na wengine ambao siwajui hawamwezi.
Unasema?
Hawamwezi.
Au mwezi nani?
Dar es Salaam.
Bwana we. Tuma salamu tuma salamu kwa wao ambao wanashindana na Young Dee.
Siwezi kusema eti niwaambie hawana mziki mzuri au hawajui. Wanaweza, wanawakilisha mziki wao, wana vipaji vyao, kwa sababu mimi sina tofauti na mtu yoyote wala sipo upande yoyote, naongelea reality. Yeah.
Salamu, salamu, tuma salamu baba.
Sio salamu, huu ni ukweli kwamba Dar es Salaam iko tofauti na watoto wote wanao rap.
Okay.
Yeah, ana rap hadi kwenye biti za mchiliko, ana rap kwenye biti za bolingo, ni uwezo tofauti sana. Mimi ninachokifanya ni kile ninachokisikia. Halafu neno langu pia lisiwe sheria. Sema na thubutu kusema hakuna dogo ambaye yani hawa wanao rap hawa age zile, hakuna anayemweza Young Dar es Salaam kwa mimi. Lakini
Dogo Janja,
sitaki kumtaja mtu jina, nimesema wote.
Young Killer.
Yaani nimekwambiaje, mimi sihitaji kumtaja mtu jina kwa sababu mapokeo, naweza nikamtaja mtu akaipokea tofauti. Mimi sina tofauti na msanii yoyote, sina chuki na msanii yoyote. Nimeziongelea hisia zangu kwangu mimi na kwa sikio langu na uwenyeji wa kwenye huu mziki niliokuwa nao. Hakuna kama Paka Rapper. Short and clear.
Bwana
Dar es Salaam. Lakini Paka Rasta ni level nyingine tofauti.
una lolote la kuongezea hapa baba?
Hova.
Matapeli wamejaa Lumumba, CCM ndo nyumbani kwao. Bongo hakuna superstar zaidi ya King Majuto. Mabishono washangaa mnavyojisifu mna mvuto na sitoi ngoma draw, ni lazima nikufunge kimziki, mimi ni so basi njoo nikufunze.
Wacha kwanza niseme kweli humu ndani kwenye mic, mambo mengine baadaye.
Yes, Tabana, ni time for your favorite segment of course. Una topic, una issue ya msingi ambayo ungependa sisi tuizungumzie kwenye Cheche, tuwadondoshee raia mtaani ili nao pia wawe na mchango kwenye Cheche na kwenye show ya ENEWZ. Be free kufanya hivyo, na tutupie comment kwenye Facebook kuhusiana na issue ambayo nadhani kwamba raia wanaweza kaidiscuss kwenye Bongo Movie, kwenye Bongo Flava, kwenye muziki wa Injili. Sisi tutawapa nafasi ya kufanya hivyo. Leo kwenye Cheche tuko na star kutoka kwenye Bongo Movie, namzungumzia Baga wa Bongo Movie. Leo tunaenda in deep zaidi mtaani kwake na kuangalia jinsi gani anaishi na wana ambao wamemzunguka katika ENEWZ ya EastAfricaTV.
Nizoe nitakupiga ngumi la koromelo nikuue.
Baga ni kama msanii, ni msanii wa kawaida sana, ameanza katika mazingira ya kawaida mpaka sasa anapiga movie, ni mtu wa kawaida, anajichanganya. Kuna vitu ambavyo kidogo anavikosea, vingine anavipatia, ile mradi ana act.
Baga tunaishi naye vizuri tu katika hapa kijiweni kwetu. Ni mtu ambaye wa kujichanganya na watu aina zote. Kwa hiyo tupo naye hapa, yani ni mtu ambaye sio yule mtu wa kujiona kwamba yeye amekuwa sijui vipi yuko vipi, hapana, ni mtu ambaye wa kawaida tupo naye.
Baga anapenda kuchekesha sana, anajua kukaa na watu, ndio comedy sana. Kama mimi mwenyewe Ben Biva napenda comedy, ndio yeye na mimi tuko pamoja. Mimi nafurahi sana, Mungu akubariki yeye, kazi yake iendelee vizuri, kwani iko na power hai.
Uhalisia anavyocheza movie na yeye anatamani kuact hivyo hivyo, kwamba swaga zile za kiuniuni nini anazitumia automatically, namshauri achane nazo, aje tu katika maisha halisia ya Kitanzania.
Kiuhalisia ni mtu wa kujichanganya na watu, unajua zile, sio mtu majivuno, umeona eh? Anafanya chochote kile ambacho kinahitajika kufanya, ufikiri kwa sababu labda ana jina, kwa sababu watu wanamjua.
Cha msingi yani ni kuongeza juhudi tu katika yani kutokuwa na mabadiliko yoyote katika mwenendo wake wa maisha yake alivyo.
Mimi nafikiri kukaa karibu zaidi na mashabiki. Unajua kwa sababu sisi ni watu ambao tunafanya naye kazi mara nyingi, kwa hiyo akae zaidi na mashabiki kwa sababu nao wanakuwa na maoni yao ambao wanaweza wakamshauri katika hili na lile, umeona eh?
Mimi nasepa mwanangu. Oh, usinizuie ujue, usinizuie, usinizuie babu. Oh.
Bana, sana sana kwa ambao umefuatilia ENEWZ ya EastAfricaTV. Play tatu mzuka muda wote na ushinde na ubadilishe maisha yako. Of course, shout out kwa wale wote ambao wamekuwa inspired, wameshawishika kwa kuona of course zile shuhuda kwenye Instagram na kwenye YouTube za watu wakisema kwamba da, nilikuwa najua Tatu Mzuka ni kiutani utani tu, nilikuwa najua Tatu Mzuka ni utapeli utapeli tu, lakini mwisho siku nimeshinda mpaka milioni 6, milioni 8, milioni 10 na nimeweza kubadilisha maisha yangu au kusolve baadhi ya matatizo ambayo yalikuwa yamenizunguka mimi na familia yangu. Gotta give a shout out to everybody ambaye amejaribu bahati yake, kwa sababu bahati imekuzunguka wewe kila siku, na wewe tu kujua iko hapa, iko hapa, iko hapa au iko hapa, right? Play Tatu Mzuka na ushinde. Ikumbuke ile system yangu ya kucheza Tatu Mzuka mara mbili au mara tatu. Of course unacheza Tatu Mzuka mara mbili au mara tatu, na katika hizo mara tatu kwa siku, mwanangu, lazima utakuwa kuna mara moja mwanangu utabahatika kushinda. Acha mambo hayo bana. Anyway, kama unatumia Vodacom unaenda kulipa kwa M-Pesa. Kama unatumia Airtel na Tigo, basi unachagua lipa bill, unaweka namba yao ya kampuni ambayo ni maarufu sana kwa sasa Tanzania, 555111. Unachagua namba zako tatu za bahati 464, alafu unaandika EATV bila kuacha nafasi. Unachagua kiasi cha pesa ambacho ungependa kucheza. Unaweza kuanza na shilingi 500 asubuhi, 1000 mchana, shilingi 1500 jioni. Cheza Tatu Mzuka na ushinde. Mimi naitwa Sam Misago, hii ni ENEWZ ya EastAfricaTV. Zile video na picha ambazo umezituma kwa ajili ya Hala 5 zipo kwenye screen yako muda huu. Enjoy, na wapenda sana. One love yo.
Alright, hapa ameanza kwa kusema hello 5 kwa wafanyakazi wote wa EastAfricaTV, anawapenda sana. Yanaitwa Johnson kutoka pande za Pugu Kona, tunashukuru sana. Oh yes, huyu hapa anaitwa Zumba JR, anawapa hi Salia, Isaac, Rashid, Suzy pamoja na Sam, anawapenda sana, anaiangalia ENEWZ ya EastAfricaTV. Shukrani sana.